Yes, kama kawaida Mtanzania mwenzangu, mfuatiliaji pia wa interview zote, mahojiano ya mastaa wa muziki wa Injili Tanzania nyumbani kwao ni kwenye YouTube ya John Ngolo. E bana, mimi leo nimeona niendelee kuzunguka tu niweze kuzungumza pia na baadhi ya wale ambao wameamua kujikita katika kuhakikisha kwamba basi wanatupa zile ambazo tunazihitaji, ladha nzuri kupitia kwenye nyimbo zao tunazipata pia. So na kazi ya John Ngolo ni habari, na mimi basi kuwatafuta na kuzungumza nao nishakula kiapo kwa ajili yako. Hakikisha tu wewe ni Mtanzania ambaye tayari umesha subscribe YouTube ya John Ngolo ili wa kwanza kuzidaka video zote za mastaa wa muziki wa Injili Tanzania ambao wanapiga stori na sisi kupitia kwenye YouTube yako. Mimi ni John Ngolo, kama kawaida, nyuma ya kamera amesimama Joseph Sepetu, wanamwitaga Prince Manywele. E bwana, mimi hapa nimekutana na Maimartha. E bwana, Maimartha, mbali na kuimba tunafahamu Maimartha ni MC. MC tuweke pembeni, tutakuja tugusie baadaye. Maimartha, tunasikia na pia unaimba nyimbo zako pia tumeshabahatika kuzisikiliza, nikiwepo mimi cha kwanza. Umetusurprise, uimbaji ni kipaji chako ama kimekuja ghafla?
Uimbaji ni kipaji changu, hakijaja ghafla. Ni kipaji kabisa cha kuzaliwa.
Ni kipaji ambacho ni kipo kabisa since day one kabisa, unajitambua kwamba unaimba.
Tangu kuzaliwa. Yaani ile nazaliwa tu, ile kulia tu ni wimbo. Kwa hiyo naimba na ni kipaji, na familia pia ni waimbaji. Ya, dada zangu pia ni waimbaji.
Hivi kuimba penyewe tulianzia hapa Kahama ama umeanza kuimba kabla hujafika huko?
Nimeanza kuimba toka nikiwa nyumbani kwetu kabla sijaolewa, Sanya Juu. Kwa hiyo nilianzia nyumbani kuimba. Kwa hiyo ni kipaji endelevu. Yeah.
Mbali na hizi nyimbo ambazo umezitoa hivi karibuni, una kazi zingine ambazo ulishia kuzitoa ambazo ukiziimba watu wanatambua sasa kwamba huyu ni Maimartha?
Kibinafsi wakati nikiimba kwanza kwa kipindi ambacho sijaolewa, sikuwahi kufanya hata video wala sikuwahi kufanya hata audio. Nilikuwa naimba tu kanisani. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimefikia kwenye lengo lingine la kufanya video na audio. Kwa hiyo sasa hivi ndo najitambulisha rasmi kwamba ni mwimbaji wa Injili. Yes, na watu wanipokee vile nilivyo, wanipokee. Yeah.
Na unapokuwa studio, unapokuwa unaimba, unapokuwa na record, sorry, ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia zaidi?
Kwanza nachokizingatia ni ujumbe. Ujumbe ambao unataka uwafikie watu na ukifika utapokelewaje, kwa sababu nia na lengo la kuimba ni kwa ajili ya kuhamasisha watu waokoke na wamjue Mungu. Kwa hiyo unaangalia ujumbe ambao utakwenda kuwavutia watu wamjue Mungu na waokoke. Ni hivyo. Ya, hiyo ndo nazingatia sana.
Na producer ili aweze kufanya kazi za Maimartha anatakiwa awe amekidhi vigezo gani? Ni producer yupi ambaye Maimartha